Kirutubisho hiki cha Omega 3 fish oil kimekuja katika mfumo wa vidonge kama tunavyoona. Lakini sasa mtu anawezaje kutumia kirutubisho hiki cha Omega 3 fish oil ili aweze kupata hivyo virutubisho wakati ana uwezo wa yeye kama yeye kwenda kumnunua samaki na kumtumia? Kuna umuhimu gani mkubwa ambao lazima mtu atumie hiki kirutubisho na si kwenda kununua samaki kama samaki?
Tunasema ya kwamba mgonjwa anapokuja hospitalini huwa tunamtathmini, tunamwangalia kama ana uhitaji wa kirutubisho chetu cha Get Fine, DHA and EPA.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumtathmini tukagundua kwamba ana uhitaji, tunachokifanya kwanza tunambadilishia muundo wa sahani, kwa sababu kitu kikubwa kinachomfanya awe na uhitaji ni makosa aliyoyafanya katika kuunda sahani.
Ndio.
Sasa anakuja na matokeo mabaya. Kwa hiyo tunapombadilishia sahani tunalenga kumuongezea kitu ambacho kirutubisho hiki ndicho kinachofanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunambadilishia kwanza aina ya sahani, lakini aina ya sahani peke yake haitoshi kumpa matokeo ya haraka.
Ndio.
Kumbuka kwamba kirutubisho cha Get Fine Omega 3, DHA na EPA hakitoi matokeo haraka kama vile labda Panadol, kama vile Amoxiclav zinavyofanya kazi.
Ndio.
Ni kirutubisho, ni chakula.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake yanapatikana taratibu. Kwa hiyo ili kuleta matokeo ya haraka, tunaamua kuunganisha vitu viwili ili mgonjwa aweze kupata double effect.
Ndio. Ndio.
Tunaunganisha kati ya chakula anachokula chenye utajiri mkubwa wa DHA na EPA, lakini pia tunamuunganishia na kirutubisho ili aweze kutumia ndani ya muda mfupi aweze kupata matokeo.
Ndio.
Kwa badala ya kuona matokeo ya mfumo wetu wa lishe ndani ya miezi 6 au miezi 8, anaona ndani ya mwezi mmoja, anaona ndani ya miezi miwili, anaona ndani ya miezi mitatu, anaona matokeo makubwa sana. Na hicho ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya hapa Nsambo Healthcare.
Ndio. Sawa sawa.